Barabara kabisa mtazamaji, tunaanza na gubaya kwa mara nyingine tena hii leo ambapo watu 6 zaidi wamefariki baada ya kunywa pombe haramu mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu na kupelekea ile idadi ya waliofariki kupanda hadi watu 13. Usimamizi wa kaunti ya Uasin Gishu umewataka wale ambao waliokunywa pombe hiyo kujiwasilisha ama kufika katika hospitali ya rufaa ya Moi ndiposa waweze kupimwa, mbali na kuahidi kuwa hawatokamatwa. Wakati huo huo, washukiwa wanne ambao waliokuwa wakiuza pombe hiyo wamekamatwa na wanaisaidia polisi kwa uchunguzi zaidi. Kaunti ya Uasin Gishu inaendelea kupokea taarifa za kuhuzunisha kutokana na vifo vinavyotokea vya waathiriwa wa pombe haramu waliokunywa pombe hiyo wikendi iliyopita. Hadi jioni hii waathiriwa wengine 6 walipoteza maisha yao, miongoni mwao ni mwalimu wa shule ya upili na mhadhiri katika taasisi moja mjini Eldoret, huku waathiriwa 32 wakiendelea kutibiwa katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret. Ni siku moja tu pale naibu wa rais alipozitaka taasisi husika kubuni sheria mwafaka za kuhakikisha uuzaji wa vileo na mivinyo unadhibitiwa katika kaunti zote humu nchini.
Tunataka county governments wa speed up legislation that will manage the sale and distribution of alcohol in all our counties, na wafanye kazi na NACADA na yale mengine, tuhakikishe ya kwamba tusiwapoteze wananchi kwa pombe haramu katika taifa letu, kwa sababu ni hasara kubwa.
Idadi ya waliofariki sasa imepanda hadi watu 13 mjini Eldoret, ikiwa ni watu 28 katika kipindi cha wiki katika kaunti ya Uasin Gishu na ile ya Nandi. Hadi sasa washukiwa wanne wamekamatwa kaunti ya Nandi baada ya kupatikana wakiuza pombe hiyo, huku polisi ikiomba siku 7 kukamilisha uchunguzi wao na kuwafikisha kortini. Kutokana na hayo, idara ya afya katika kaunti ya Uasin Gishu imewataka watu waliotumia pombe hiyo haramu kujiwasilisha katika hospitali ya rufaa ya Moi ili kufanyiwa uchunguzi wa bure, na imeahidi kutowakamata kwa kosa la ulevi. Kesi za pombe hiyo kusambazwa zimesikika katika sehemu za Kapsabet, Kaptumo, Lessos, Baraton na hata Kombe. Waathiriwa 51 tayari wametibiwa kuanzia siku ya Ijumaa wiki jana, 25 wakiruhusiwa kurejea nyumbani, huku 23 wakiendelea kupokea matibabu na wengine watatu wakiwa bado wako katika chumba cha wagonjwa mahututi. Kwingineko, serikali imeanzisha mpango ambao una lengo la kuikagua upya ile miundo misingi ama miundo ya usimamizi wa mashirika, majukumu na vile vile uajiri wa wafanyikazi wa kitaifa na hata katika viwango vya kaunti. Mpango huo unanuia kuboresha utendakazi katika serikali, hatua ambayo wadau katika sekta hii wanasema inaambatana na katiba.
The government would like to assure public servants in particular and the public in general that the exercise will be undertaken with utmost professionalism. Due diligence will be done to ensure that the exercise complies with all the necessary legal and constitutional provision. This exercise is meant to enhance service delivery in the public service for the benefit of all Kenyans. We therefore urge all stakeholders to support the program meant to realize a highly responsive, professional, and productive public service.
Kwingineko, ile shughuli ya kuwasajili makurutu katika kikosi cha polisi wa taifa lilianza rasmi mapema hii leo, mtazamaji, katika kaunti mbalimbali kote nchini. Kwenye shughuli hiyo iliongozwa na wasimamizi wakuu wa Tume ya Kitaifa ya Polisi wa Kenya kutoka tabaka mbalimbali walijitokeza kwa wingi wakiwa na vyeti vyao vya shule tayari kujiunga na kikosi cha polisi. Tume ya polisi inadhamiria kuwasajili maafisa 10,000 wa polisi. Hussein Mohamed na taarifa zaidi.
Mmoja baada ya mwingine walifika tayari katika shughuli ya usajili wa maafisa wa polisi hapa mjini Nairobi, eneo bunge la Lang'ata. Ukaguzi uling'oa nanga, huku waliofika wakionekana wenye matumaini tele. Taratibu za aina yake zilionekana kutumiwa na maafisa wa polisi katika kuwakagua waliofika hapa. Ukaguzi ulionekana kuwatoa wengine kijasho chembamba.
Licha ya kiwango cha alama za usajili kupunguzwa kutoka alama ya C hadi D+, baadhi waliofika walikuwa wamehitimu na shahada tofauti na kueleza ari yao.
This job is not for failures. It's not for the failures. That mere grade that they said D+ doesn't mean that only failures can come and be recruited.
Najua na skill zangu za IT, gava itakuwa ita need skillful people na professional people who can move things and take things to the next level kucurb hii mambo ya insecurity.
Kule mjini Mombasa, uwanja wa Mvita, ukaguzi ulinoga, washiriki wakifika katika shughuli nzima. Lakini mtafaruku ulichipuka pale jamaa mmoja alikosa kufaulu kwani alifanya mtihani wa kimataifa IGCSE badala ya mtihani wa kitaifa KCSE.
They are telling me that my grades have to be converted in order for me to be allowed or approved in the system. And the funny thing is that all of these systems are under Kenya. Yeah?
Whether ni result slip ama iwe ni full certificate, that certificate will undergo scrutiny kuhakikisha kwamba it is not a fake certificate.
Kule Meru idadi kubwa ilishuhudiwa huku washiriki wakiwasili kutoka saa 11 asubuhi. Kati ya watu 39 waliohitajika hapa, mwanamke mmoja tu ndiye aliweza kupata nafasi katika kitengo cha utawala. Mjini Nakuru, watu wawili waliodaiwa kumhadaa msichana mmoja aliyeshindwa kupata nafasi walikamatwa. Walimfuata baada ya kukosa nafasi hiyo na kumwahidi kuwa atamsaidia. Hata hivyo, walifumaniwa na walinda usalama na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Bondeni. Mjini Eldoret katika uwanja wa 64 shughuli iliendelea. Jamaa mmoja alikosa kupata nafasi kwa kuwa na stakabadhi kutoka nchi ya Uganda licha ya kuwa shahada kutoka nchi ya Kenya.
Nilisomea Kenya. Form 4, Form 6 Uganda. University, Moi University.
Ni hali iliyoshuhudiwa katika kaunti ya Mandera baada ya baadhi ya vijana kuwasili katika eneo hilo wakiwa hawana vyeti vyovyote vya masomo, wakisema kuwa hawakuelezwa kuhusu masharti haya. Baada ya ukaguzi huu, maafisa wa polisi wa kitengo cha kawaida 6,000 na wale wa utawala 4,000 watatarajiwa kufanya mafunzo ya miezi 9 yatakayoidhinisha kuwa maafisa rasmi wa polisi baada ya kuhitimu. Licha ya changamoto zilizokumba washiriki waliofika katika usajili huo wa maafisa wa polisi, takriban maafisa wa polisi 10,000 watakaofaulu katika shughuli nzima wataweza kuripoti katika kambi tofauti humu nchini ifikapo tarehe 3 mwezi Oktoba. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Mtazamaji, ile operesheni ambayo ilitekelezwa katika mitaa ya Eastleigh na hata viunga vyake hapa jijini Nairobi na miji mingine ilikuwa ni yenye kulenga jamii moja, pamoja na kuwa ilikuwa na ufisadi mwingi. Haya ni kulingana na ripoti iliyozinduliwa na mamlaka ya IPOA iliyopendekeza kuwa idara ya polisi ingefaa kuandaa ripoti itakayoelezea jinsi operesheni hiyo ilivyofanywa. Mwanahabari Saida Swaleh na mengi zaidi kuhusiana na ripoti hiyo.
Ni operesheni iliyozinduliwa tarehe 5 mwezi Aprili mwaka 2014, operesheni iliyobandikwa jina Usalama Watch. Madhumuni ya operesheni hiyo ikiwa ni kuzuru mitaa ya Eastleigh na mengineo iliyodhaniwa kuwa maficho ya wakimbizi. Kulingana na mamlaka ya IPOA, mbinu iliyotumika kufanya operesheni hiyo ilikuwa ya kutiliwa shauku.
There are complaints regarding extortion, others in respect to cases of assault, others relating to corruption, etc., etc. There are 29 specific cases that are being investigated and will be dealt with appropriately.
Polisi wakidaiwa kutumia nguvu pamoja na hata kujihusisha na visa vya ufisadi ili kuwanyanyasa wale waliodhaniwa kuwa wakimbizi. Wakazi wa eneo hilo wakilalamika kuwa hata kwa wale waliokuwa na vitambulisho hawakuupita mtihani wa kutambulika kama Mkenya. Hivyo basi mamlaka hiyo imetoa mapendekezo kadhaa.
Police should carry out a post-mortem of this operation with a component of the public element and to report its findings to IPOA within 90 days.
Wale waliopatikana bila vitambulisho au kudaiwa kuhusika katika mashambulizi ya kigaidi walizuiwa katika uwanja wa Kasarani. Mamlaka hiyo ikitaja jinsi walivyoendesha ukaguzi wao haukuwa na usimamizi madhubuti pamoja na kupuuza haki za wasioweza kujipigania.
The operations in future should have children officers and children's issues report desks to address issues of children in detention.
Maswala ya ukabila yalienea huku jamii ya Wasomali ikitajwa kuwa imelengwa na maafisa wa usalama, hali ambayo kulingana na mamlaka hiyo iliondoa imani na matumaini ya wakaazi kuhusu operesheni hiyo. Saida Swaleh, KTN Leo.
Mtazamaji, tofauti na dhana kuwa watu kutoka jamii ya wapwani ni wavivu wanaosubiri tu maembe au nazi kuanguka, jambo ambalo mimi nilikuwa silipendi sana, ndiposa wayaokote. Baadhi ya kina mama hususan kutoka eneo la Kwale wamezika dhana hiyo kwenye kaburi la sahau. Kina mama hao hujihusisha sana na shughuli za kutumia kilimo kupitia ama wakitumia fahali, huku wakifanya kazi hii pasi na usaidizi wowote kutoka kwa wanaume. Mtazamaji, hii ni licha ya kazi hiyo kutajwa kuwa ya dharubu mno na yenye changamoto tele, yani changamoto si haba. Mwanahabari mwenzangu John Juma na makala haya maalum kutoka kaunti ya Kwale.
Utalazimika kufuata njia za vichochoro eneo hili la kichaka cha Simba Kubo Kusini, Shimba Hills, ndipo wapate kina mama waliojipa jina Jifikirie, wanashiriki kilimo shamba. Asubuhi ya leo tumewapata shambani Amina Simba na funga nira mafahali wake wawili na kujiunga na wenzake waliofika mapema.
Unaingia na jembe na ng'ombe shambani ukiwa mtu peke yako na hata ukiwa na mzee wako, unalima na unapata chakula, kwa sababu zamani ilikuwa ni kile kijembe cha njanjo, lakini saa hii unalima, unapanda na ng'ombe na pia unapalilia na ng'ombe.
Wanaanza kulima wakati wa majogoo, yani alfajiri. Kila mwanachama huwa na siku ya kulimiwa. Kadhalika, kila mwanachama ana uwezo wa kushika na kushindilia jembe, kufunga mafahali nira na kuwaongoza jinsi itakikanavyo. Sawa na atakaye waridi sharti kudungwa na miba, ndiyo hali wanayokabiliana nayo pale mafahali wanapowasumbua au kuwadunga pembe. Ugumu na uzito wa kushindilia jembe ardhini ni baadhi tu ya changamoto ambazo wamejifunza kuzistahimili. Kando na kulima mashamba yao, pia wanalimia wengine kwa malipo.
Anakuja ananiitisha, ninataka ng'ombe, na kwa eka moja saa hii ni 1500, na tunamulimia, anatupatia hiyo pesa.
Matokeo yake ni wamefaulu kupiga njaa teke, wanakidhi mahitaji ya karo, chakula, nguo na matibabu kwa wana wao, miongoni tu mwa mahitaji mengine.
Mimi kama mama, njaa ilikuwa imekaa kwangu, watoto wanakosa chakula, wanalala na njaa. Nikiwa ni mama tu, kazi yangu ni kungoja mzee aniletee hata shilingi ya chumvi. Lakini saa hii hata kuuza mahindi na sisi pia tunauza, na watoto wanasoma wakiwa mashuleni. Na hata saa hii mimi nina mtoto ambaye nimempeleka Kingwede Secondary School kwa kutumia kulima vibarua na ng'ombe, nikiwa mama wa kuaminika.
Matunda mbalimbali na mahindi waliopanda msimu uliopita yamenawiri shambani. Mavuno yatakuwa tele, jasho lao litakuwa lishe hadi mijini.
Kusema ukweli, yani ni raha isiyokuwa na kifani, kwa sababu saa hii kama ninaweza kupikia watoto wangu nyama, kwa sababu pesa mwanzo ziko mashambani, hata mambo ya tauni na uende ukaandikwe kuosha vyombo, hiyo si kitu ya maana. Kama mama, nenda mashambani ukalime, ulime, upate chakula, na vibarua viko mashambani huku huku kwetu, na watu wanaendelea na tunajiendeleza.
Baada ya shughuli za shamba, wao hufanya vikao kujielimisha, kujihamasisha, kupiga vita dhana kuwa kina mama wa pwani ni walaza damu wanaosubiri tu maembe au nazi kuanguka ndiposa wayaokote.
Kusema ukweli, wapwani saa hii sio wavivu. Tulikuwa hatujapata pembejeo na kupata maarifa na elimu zaidi juu ya kilimo. Tumeendelea kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza alale. Kama mama anaamka saa 11, watoto wakienda shule, anafunga ng'ombe, anaenda shambani, njaa itoke wapi tena ukiona bidii namna hiyo?
Wameamua kujitegemea kivyao, wakaacha kutumia kiserema, yani jembe dogo ambayo wamepatia lakabu njaa njoo, na sasa wanatumia jembe la kukokotwa kwa mafahali. Yote haya ni kwa kujiimarisha na kuleta maendeleo ya wanawake. John Juma, KTN, katika eneo bunge la Matuga, kaunti ya Kwale.
Wazungu ndio wakasema that's the German machine. Kwingineko, huku mashabiki wa Ujerumani wakiendelea kusherehekea ushindi wa taifa lao, kuna baadhi ya mashabiki hususan wale wa Argentina ambao walionyeshwa kukerwa kwao na matokeo ya mechi ya jana. Baadhi yao walizua rabsha jijini Rio de Janeiro kule Brazil. Hassan Juma na taarifa zaidi.
Fainali za kombe la dunia kati ya Argentina na Ujerumani ziliwaacha wengi wakishika tamaa. Ulikuwa ni wakijisababu tu kwa makabiliano kwa nchi hizi mbili mahasimu wa jadi katika soka. Aidha, kulikuwa na vita baridi vya kidini, yaani dini ya Katoliki kati ya Ujerumani na Argentina, hususan kwa sababu Papa Mtakatifu aliyestaafu Papa Benedict Mjerumani, ilhali papa wa sasa wa kanisa Katoliki ni Mwargentina. Kwanza mashabiki wakaanza kutupiana cheche za maneno, japo maafisa wa usalama hapa walijitia hamnazo. Bao hili la Mario Götze likakata maini baadhi ya mashabiki mara ghafla benvu. Viti, chupa na kila aina ya vifaa vikatumiwa kama silaha, nasi tukapatikana pasipotarajiwa.
But when they lose, some guys start to broke the beer stand.
It's a real shame. But I understand it. I understand. In England, we have the same problems with clubs fighting each other.
Na huku mashabiki wa Ujerumani wakifunga safari ya Europa kwa furaha tele, ilikuwa ni minunguniko kwa Argentina, japo wengi wana kumbukumbu za wachezaji wao.
Na safari ya KTN katika kipute cha kombe la dunia ilianza Sao Paulo, tukaelekea hadi Belo Horizonte, na sasa tuko hapa ufuoni wa bahari wa Copacabana, na wengi wanasema mgala muue na haki yake mpe. Bila shaka wengi wanafurahia ukwasi wa timu hii ya Ujerumani. Hassan Juma, KTN, ufuo wa bahari wa Copacabana, jiji la Rio de Janeiro hapa nchini Brazil.
Na mtazamaji, salio la muda limeturuhusu kukuarifu na taarifa ifuatayo kwamba serikali imetoa ilani ya siku 30 kwa raia wanaomiliki silaha kwa njia haramu, hususan katika eneo la Mlima Elgon, kuzisalimisha silaha hizo kwa hiari yao. Wakati huo huo, serikali imeahidi kufanya msako unaolenga kulimaliza kundi la SLDF linalosemekana kuwa limejipanga upya kwa lengo la kutaka kusababisha maafa katika eneo hilo. Robert Wanyonyi ana maelezo zaidi.
Serikali imetoa ilani ya siku 30 kwa wananchi wanaomiliki silaha kwa njia haramu wilayani Mlima Elgon kusalimisha silaha hizo, la sivyo wakabiliwe na operesheni ya kuzichukua kwa nguvu.
Wewe mwenye uko na bunduki kinyume na sheria, tunakupatia ilani mwezi moja. Chukua hiyo nafasi, chukua hiyo fursa, kwa sababu County Commissioner amekuhakikishia usalama wako. Tuletee bunduki na utukabidhi.
Akihutubia wakazi wa eneo la Chepkurkur katika tarafa ya Kopsiro, eneo ambalo kumeripotiwa madai ya kuchipuka tena kwa kundi haramu la SLDF, kamishna wa kaunti ya Bungoma Bwana Maalim Mohamed aliwahakikishia wananchi kuwa serikali iko imara kuhakikisha usalama wao.
Makumbuka operation ambayo ilikuja kuisha mwaka 2009, si ilikuwa kali? Waambie hatuko mbali, Kenya Defence Forces bado wako imara.
Akiambatana na kikosi kizima cha wakuu wa usalama katika kaunti ya Bungoma kuzuru maeneo yaliyoshuhudia machafuko yaliyotokana na ugavi wa ardhi katika eneo la Mlima Elgon, Maalim alifichua visa vya ufisadi vinavyoendelezwa na baadhi ya wafanyikazi wa serikali, visa ambavyo alisema kuwa vinanuia kuchangisha pesa za kununulia wanachama wa kundi hilo haramu silaha za kuhangaisha wakazi.
Tumesikia watu 50 kila mtu amelipa pesa taslim 20,000. Hiyo ni milioni 1. Na nasikia hiyo milioni 1 atimeenda kununua silaha. Kama hamna habari.
Maalim vilevile alitoa pendekezo kwa serikali ya kaunti ya Bungoma kuimarisha miundo msingi katika eneo la Mlima Elgon ili kusaidia usafiri wa haraka haswa kwa maafisa wa kulinda usalama kuwawezesha kufikia raia kwa haraka wakati wa mikasa. Ni eneo ambalo limeshuhudia hali ya utulivu kwa muda wa miaka 5 haswa baada ya kuangamizwa kwa kundi haramu la Sabaot Land Defense Force. Na leo hii wakuu wa usalama wamefika hapa kutoa ilani ya siku 30 kwa wale wanaomiliki silaha kwa njia haramu kuzisalimisha kwa serikali. Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Robert Wanyonyi, asante sana. Kuna wengine wote tu ambao wameweza kufanikisha taarifa za leo. Mimi naitwa Ali Manzu Aise. Shukran mtazamaji wa kutazama. Tukutane tena panapo majaliwa hapo kesho. Kwa heri.